Chairman MAMOA Machakos Matatu Owners Association. Nataka kusema sisi kama wahudumu wa matatu hivi leo tumehadhirika sana sababu magari zetu, most of our magari zetu hazijaweza kwenda Nairobi, sababu wahudumu wanahofia ya kwamba kutakuwa na michafuko sababu ya maandamano na hawataki magari zao ziweze kuharibiwa huko. Tumeshuhudia visa za kuharibu mali ya umma, kwa hivyo wahudumu wengi wamedecide leo hawataenda kazi ili magari zao ziweze kuharibika, kuharibiwa huko. Vile vile zile magari chache ambazo zimejitokeza kufanya kazi, tumeona pia kuna uhaba wa abiria, sababu pia tukiangalia ni kama pia abiria nao wanaogopa labda kutakuwa na michafuko pande ya Nairobi, ama labda mahali ambapo wanaenda kupata services labda kumefungwa. Kwa hivyo sisi kama wahudumu wa matatu tumehadhirika sana, tumeumia sana, sababu sisi tunategemea hizi magari kupata pesa, na mkiangalia mtaona gari mingi hata hazijatoka kwa parking tangu asubuhi, sababu watu wanaogopa kuzipeleka Nairobi. Kwa hivyo ile kitu tungeuliza, sababu unajua serikali wamesikia kilio ya wananchi. Sisi kama wahudumu tumehadhirika sana. Bei ya mafuta iko juu. Bei ya mafuta ikienda juu, bidhaa zote hata zile ziko kwa mastore na masupermarket zote zinaenda juu. Tunataka serikali waangalie maneno ya hii gharama ya maisha kuwa imeenda juu. Kama ni kuketi chini na hao watu wa opposition waketi chini. Kama ni mambo ya subsidy, rais aone kama anaweza rudisha subsidy kwa mambo ya mafuta, sababu hata hii biashara tunafanya ni hasara tunapata, sababu huwezi ongeza nauli. Ukiongeza nauli ni ule ule abiria ambaye amefinyika na mambo ya gharama ya maisha kwenda juu. Kwa hivyo hatutasuluhisha hii maneno kwa kuongeza nauli, ila ni serikali waone vile watafanya ili bidhaa ziweze kuteremka, na especially sana mafuta, mambo ya petroli na diesel.